Nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, YouTube, ambapo tunapatikana at Look Up TV. Pia vilevile taarifa hizi zinapeperushwa kupitia GoTV na Star Times. Andamana nasi hadi tamati. Maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Bungoma wamemtaka mhubiri mmoja eneo hilo kujisalimisha kwa polisi kuandikisha taarifa. Polisi wanasema kuwa mhubiri huyo anayefahamika kama Nabii Yohana anatakiwa kuhojiwa kuhusu mienendo yake. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Francis Kooli, polisi walianzisha uchunguzi dhidi yake baada ya wananchi kuwasilisha taarifa wakisema kuwa huenda mhubiri huyo anaeneza itikadi kali. Haya yanajiri huku miili sita zaidi ikifanyiwa upasuaji kuchunguza chanzo cha maafa katika eneo la Shakahola. Audrey Cherotich anatufungulia taarifa zetu.
Shughuli ya upasuaji wa maiti ya miili iliyofukuliwa huko Shakahola ukiendelea, watu wengine waliookolewa hapo jana wakiwa hai wakifariki hii leo. Johansen Oduor ni mwanapatholojia mkuu wa serikali.
We managed to do a total of 36 postmortems today. Of these 36 postmortems, 18 of them were males, while 17 were female. One of them, because of the deterioration of the body, we are unable to state the gender. There was a total of 23 adults and 10 children, and 3 of them also, because of deterioration, we are unable to state the gender. As per the condition of the bodies, one of the person we did autopsy on was a fresh body, because he's someone who died in the ward last night. And it's a person who actually had been recovered at the scene yesterday, and he was in a very bad state.
Katika juhudi za serikali kupambana na wahubiri walio na mafunzo yenye itikadi kali, idara ya polisi kaunti ya Bungoma imemwagiza mhubiri Geoffrey Nakalira Wanyama almaarufu Nabii Yohana Watano mwenye umri wa miaka 83 wa kanisa la Church for All Nations lililoko Nandoli ya eneo bunge la Kanduyi kufika katika afisi ya kamanda wa polisi tarehe 2 mwezi ujao ili kuhojiwa kuhusu utaratibu wake anaotumia kueneza Injili katika kanisa lake.
County Police Commander wa polisi amemwambia atembelee ofisi yake baada ya Jamhuri. Baada ya Jamhuri tarehe ngapi? 2. Ya akuje tu. Na akuje pia na vyombo yake ya kazi. Vyombo yake ya kazi.
Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Bungoma Francis Kooli, wananchi walitoa ombi kwa idara hiyo kumchunguza mhubiri huyo mwenye wake 42 na watoto 289 wakidai kwamba huenda anatumia nafasi yake kueneza itikadi kali.
Wale wananchi wamekuwa wakikuja hapa wanasema sisi tuko na hii kanisa ya Muungano na tuko na Biblia yetu. Sasa tunataka kujua pia Biblia hiyo inasema nini.
Kwa mujibu wa wakazi eneo la Kanduyi, Nabii Yohana amebuni Biblia yake yenye vitabu 93 ambayo anatumia kuhubiri Injili katika kanisa lake, kinyume na wahubiri wengine ambao wanatumia Biblia takatifu yenye vitabu 66. Nabii Yohana Watano atakuwa wa pili kufika mbele ya idara ya upelelezi kaunti ya Bungoma baada ya Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongaren kuhojiwa na idara hiyo kuhusu kanisa lake la New Jerusalem huko Tongaren. Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.